Niwapongeze waandishi wa habari, na jana nilisema kwa kazi kubwa mnayo ifanya, muendelee kuitangaza halmashauri ya mji wa Mafinga. Hata ukiamka asubuhi wewe, hata ukitaja Mafinga kumenoga, wewe hivyo tu basi. Na hata kama kuna vitu chochote umeona mwenyekiti anapanda mti tu, wewe tangaza kweli. Na tutawaalika sasa, tutakuwa na mwenyekiti anaenda kuweka mawe ya msingi ya kuzindua, ya kuweka mawe, basi ili mtangaze mji unafanya nini? Unasomeka. Na Mheshimiwa Makoga anakuwa anaonekana kidogo anang'ara. Unajua kuna wengine hawajui hapo. Hata katibu wa Chadema wa kata ya nini? Ya Upendo alikuwa hajui. Sasa inawezekana leo ndo amemuona Makoga. Karibu sana. Asante. Kwa jina naitwa Charles John Makoga, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Ndugu mtangazaji, kwanza nipende kuongelea swala hili ambalo la kusimamishwa kwa hii matumizi ya mifuko ya plastiki katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwanza niipongeze serikali kwa hatua hii ambayo sasa imeonekana imechukua hatua ambayo ni madhubuti, kwa sababu nilikuwa nashangaa kwa sababu mimi nimeenda Zanzibar. Okay, Zanzibar kule hili swala walishazuia siku nyingi, pamoja na nchi nyingine ambazo walikuwa wameshazuia siku nyingi, lakini kwa Tanzania ilikuwa ni bado. Lakini nipongeze kwa sasa kwa hatua ambayo serikali imekuja na kutoa maelekezo mazuri kabisa na deadline. Lakini kubwa ninayoipongeza serikali, imeshakutana na wadau wote mbalimbali kuwaeleza ile kwamba wako serious sasa. Huu serious kwetu halmashauri ya mji wa Mafinga ni fursa. Ni fursa kubwa sana. Kwa sababu ukisikia kiwanda cha karatasi kipo Mgololo. Na pia kiwanda cha karatasi cha Mgololo kinatengeneza mifuko. Mifuko ya kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 4, kilo 5 mpaka kilo 50. Mifuko hii ambayo inatokana na karatasi ambayo inatengenezwa. Lakini ilikuwa inatengenezwa kidogo sana kwa sababu ilikuwa haina wateja. Ni wachache sana waliokuwa wanaitumia hiyo mifuko. Na mimi nasema kwetu halmashauri ya mji wa Mafinga hii ni fursa. Kama ulivyosikia kwamba tumeanza na kiwanda kile cha sabuni na sasa tutaanza na kiwanda cha kutengeneza mifuko. Tunapokutengeneza, sio halmashauri itakuwa inatengeneza. Maana yake sisi tutawawezesha vikundi vya wanawake na vijana, tutawapa mikopo ambayo haina riba, na ninategemea kama ulivyosikia temu hii kesho kamaka nyingi zinakaa. Na wameshaniambia kwenye kamaka nyingi vijana, baadhi ya vijana na vikundi vingine vimeomba kwa ajili ya kutengeneza mifuko. Na tumeanza kufanya zoezi, hata mimi nimeanza kufanya zoezi kuangalia nani ambaye watu wenye utaalamu wa kutengeneza mifuko kwanza kwa loko, ile njia loko kabisa ya kutengeneza wenyewe. Tumewapata wengine wako Iringa, wengine wako Mgololo. Wale watu tutawaita, watakuja kufundisha vikundi vyetu, na baada ya kufundisha vikundi vyetu, hivi vikundi vitaendelea kutengeneza hiyo mifuko loko, wakati tukiandaa mashine za kisasa, kwa sababu hela tunazo. Ninavyosema hela tunazo kwenye halmashauri, ni kazi ya halmashauri kuviwezesha vile vikundi. Tumejipanga na kuhakikisha awamu inayokuja utaona mifuko itakuwa ikitoka hapa ikiandikwa mifuko ya inatengenezwa halmashauri ya mji wa Mafinga. Kwa sababu sisi vitu vyetu tunavyotengeneza sasa, hata kama ni vya vikundi, tunaweka nembo ya halmashauri ya mji wa Mafinga, kwa sababu lengo letu kubwa kuitangaza halmashauri ya mji wa Mafinga. Na ndugu mtangazaji, wala msiwe na hofu, halmashauri imejipanga. Biashara hii vijana tu, kwa sababu tunapotengeneza kile kikundi kitakuwa kinajumulisha kwa vijana wengi kwenda kutembeza huko mitaani. Maana tunakuwa tumeongeza ajira kwa vijana. Ili kwa Mafinga saizi vijana waanze kufurahia hii fursa imefika milangoni mwao. Unajua siku zote mabadiliko yoyote yanapotokea kelele lazima ziwepo. Hauwezi kufanya maendeleo yasiyokuwa na kelele. Ndio maana utambua kwanza katika soko la Mafinga wengi walikuwa wanafanya biashara za kuuza lambo na hiyo mifuko ya aina mbalimbali. Linapotokea jambo hili lazima kuwe kuna kelele, elimu haijatolewa, sijui na nini, wakati amesikia kwenye vyombo vya habari. Na sisi kama madiwani kazi yetu kubwa, mimi kwanza mimi mwenyewe mwenyekiti wa halmashauri, kesho nitafanya mkutano pale sokoni saa 1 asubuhi. Hili nalo nitalisema kwamba na wao waanze kutumia fursa hii, wasibaki kulalamika. Yaani linapotokea jambo hili linazalisha fursa lingine. Unajua inapotokea matatizo ndio fursa nyingine inazaliwa. Sasa wananchi wawe wanajua Matatizo ni fursa, na hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tangazo ni fursa, wabadilike.
Kwa majina naitwa Dennis Valence Kutemile, diwani wa kata ya Sawili. Ndugu waandishi wa habari, mimi kama diwani nimejiandaa vizuri kuwahamasisha vijana kwenye fursa hii. Bahati mbaya, na ni ukweli usiopingika, msema ukweli mpenzi wa Mungu, vijana wengi wanataka walale matajiri, walale maskini waamke matajiri. Kwa unavyowaambia fursa kama hizi, kwenye kata yangu kumekuwa na changamoto. Kila ukiwaeleza jamani hii ni fursa, wanasuasua. Lakini tumeendelea kutoa elimu. Tulikuwa na uhaba wa watumishi. Lakini nashukuru juzi leo nimeambiwa tayari nimeshapewa mtu afisa maendeleo wa kata. Kwa hiyo kwa kushirikiana naye tutaendelea kuwahamasisha, kwa sababu tuna vijana wenye nguvu, wenye uwezo wa kufanya kazi. Changamoto ni ndogo tu, kwamba yeye anafikiri ukimwambia kitu leo, kesho kiwe kimeweza kuleta tija. Hiyo ni changamoto.